Mi si shabiki kabisa wa ukewenza. Sawa, lakini kusema ukweli saa zingine sisi wanawake tunachangia hawa wanaume kuwa na fikra za kuongeza mke. Niulizeni kwa nini? Sababu ni hizi. Umeolewa ndugu yangu, sawa? Kabla hajakuoa kuna baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unamuonyesha. Sasa hivi amekuoa, umekuwa hutaki tena upambe, yani ile nguo anatoka anakupata na hiyo hiyo, unakuwa ni mtu umejiachia sana, nywele akija marafu, akija chumba akijatandikwa, akija we mwenyewe hujaoga, hujakaa sawa, akija we mwenyewe hujui jinsi ya kumpokea. Yani wengine wetu mwanamume ametoka kazini huko amekwenda kujiminya kisawasawa, amekwenda kutafuta riziki kukuletea wewe, kukufurahisha na hakikisha kwamba unakula vizuri, unavaa vizuri. Sawa dadangu, kama mume wako akufanyia haya, pole pole, ila wapo wanawake wanaofanyiwa yote hayo, ila wanakosa kuwaonyesha waume zao shukrani, na hapo ndipo utakuja kumkosa mumeo, alafu anze kulelea majuto. Hebu tujitahidini guys. Mwanamume ametoka nje, amepatikana na mambo mengi sana kazini, mitihani, nini. Akija nyumbani anataka apatane na mahali ambapo nafsi yake itapata mtulizi, atapata mtu wa kumliwaza, atapata mtu wa kumwambia hivi na vile. Ndo kwanza matusi, fujo, malumbano. Hebu wanawake kidogo kidogo tu basi, kidogo tujirekebishe. Tujirekebishe. Kama una mwanamume ambaye anakufanyia yote hayo, ndugu yangu, mimi kila siku nitawaambia hilo, shukuru. Na nyinyi ambao wanaume zenu hawafanyi, msichoke kuwaombea Mungu. Msichoke. Unaambiwa kila unaposali muombee mumeo, muombee mtoto wako. Waombeeni. Waombeeni, msichoke. Wanaume wazuri wapo. Sema tu wewe hujapata, lakini wapo. Wapo wenzako wamepata na wapo wengine wamepata na wanachezea hizo bahati. Kitakuja kuwaramba. Mapapa wako nje wanawasubiri. Wewe chezea bahati tu. Bahati inakuja mara moja, haijirudi tena. Sijui mnanielewa? Nimemaliza.